Shillings is 12 billion Kenya shillings per year. The other thing ni maneno ya mahakama. Naanza kuongea haraka ndio tuite viongozi wengine watusalimie. Ndio tuweze kupeleka mambo ya mahakama ikue justice, sorry, so that we give justice to Kenyans across the board vizuri. My proposal is that we double the capacity of our judiciary in the next 5 years, but also number two, tuweke kwa sheria that our judiciary must receive 1.5% at the very least, 1.5% of our national revenue per year. Hiyo jambo ingine nikienda kumaliza, mimi na propose hii mambo yote tuko na system kama ya e-Citizen, ile ya SHA, ile ingine ya NTSA. Kenya to create a company called KDSS. This company to own all these entities. Then it gets listed in the NSE, but the government of Kenya to own 51% of that company. Ndio tuondoe hii mambo ya patronage. Ukienda hii Citizen, ukienda hiyo ya SHA, ukienda zingine zote, unapata wanasiasa ndio wanafanya hizo biashara. It is better for the people of Kenya to own these assets other than being available for patronage. Muniruhusu wa Kenya sasa niende kwa mambo ya siasa. Kenya oye! And I want to be very direct and specific. Tuko pamoja? One, for avoidance of doubt. Just for avoidance of doubt. I know you all know we left government long time ago and associated with the Wheelbarrow Party, the UDA. Kwa sababu hivi hata naona hata wenye wheelbarrow wenyewe wataitoka waiwache. The second thing I want tusikizane tafadhali, because I want to be very direct. The second thing, mimi kama Ndindi Nyoro na wafuasi wangu kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya. Jambo la tatu ndio tuendelee vizuri. The third thing, I am glad that the membership of the People's Party of Kenya wamenipea nafasi na wakanieleza tukifanya mambo ambayo tunafanya kwenda mbele, wameniuliza kwa sasa tuongoze hiyo maneno, na mimi nimeitikia hiyo mwito. The third thing, as all the membership of the People's Party of Kenya, we have today joined the opposition. Tutulie, tutulie, tutulie. Haya, tutulie, tutulie. Haya, tutulie, tusikizane kwanza. Tusikizane kwanza. Jambo, the other point I want to request the Kenyan people. Tunasikizana? Mkiangalia viongozi wale watapeleka Kenya mbele from next year, I also ask humbly the people of Kenya, muangalie pia People's Party. Pia wao wako na viongozi wanaweza shikana mkono na wengine na tukomboe Kenya August of next year. I also want to say this. I have taken time to consult almost all the opposition leaders. I have sat down with Peter Munya. I have sat down with Honorable Martha Karua. I have sat down with Honorable James Orengo. My brother Sifuna is my brother. I have sat down with Honorable His Excellency Rigathi Gachagua.
I have sat down with Honorable Kalonzo Musyoka. I have consulted even many others I could have forgotten. In fact, I want to confirm to you, I have had almost a year-long consultation with most of them, including almost for a whole year, Honorable Dr. Fred Matiang'i. And therefore, I want to say this, in all the people's tours, that is the People's Party tours, all the aspirants of the opposition are invited. Anytime. Wewe kama unatoka chama ambayo ni ya kukomboa Kenya next year, iko katika one chama yote ambayo inasema hii serikali imedhulumu wa Kenya ya kutosha, na kwa sababu ya hiyo tamu yao ni moja peke yake. Ukisikia People's Party iko kwenu, unakuja tunakupea nafasi because we are all brothers and sisters. Na tutaangazia sana mambo ya kutrain aspirants katika People's Party. Aspirants wote wanasimama chama na katika diwani or MCAs, wale wanasimama katika MPs na zinginezo. I'll be at the forefront of offering them advice and mentorship and trainings so that as we recalibrate our country even up here, we also have credible leaders in our wards, in our constituencies, and in our counties. So I am for one united Kenya. All Kenyans, we cannot live.